Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inakuletea habari na matukio mbalimbali. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu na kujiunga na familia ya Hatua TV, hujachelewa bado, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wako wa kulia, kisha gusa alama ya kengele ili tuende sambamba. Hii itakuwezesha kupata kila updates na habari mbalimbali zinazojitokeza duniani. Yes, karibu sana. Na leo nimekusogezea jirani ugomvi wa mastaa fulani wawili ambao ni kwa muda mrefu umekuwa ukiendelea. Unajua katika jamii yoyote ile, pindi watu wazima wanapogombana ama wanapovutana, mtu ambaye anaweza kawa na hekima kuliko wao, haijalishi ni mkubwa ama mdogo, anaweza akaingilia kati na kusuluhisha mgogoro huo. Tunajua ni kwa muda mrefu Snura na Shilole wamekuwa wakivutana katika mitandao ya kijamii, lakini kila mmoja anajaribu kuelezea kisa cha namna ya wao ugomvi wao ulivyoanza. Sasa watu wenye hekima wamejaribu kuingilia kati ugomvi wao na kuwashauri kwa namna gani waweze kumaliza, lakini design kama unagonga mwamba hivi, kwa sababu nadhani kila mmoja anajiona ni mwamba kwa nafasi yake na kila mmoja anajiona anaweza kwa nafasi yake. Hakuna kitu kigumu kama kuleta amani katikati ya watu ambao wameshaamua na wameshachagua mfumo wao wa maisha. Wao wanajua kabisa ni kwa namna gani ama ni kivipi wanaamini kwamba kila mmoja anaweza akaweza pasipokuwa na msaada wa mwenzie. Hii ni kitu ngumu sana, lakini ndiyo inayojitokeza kati ya hawa wadada wawili. Ni kwa muda mrefu wamekuwa wakivutana tangu kipindi wanaingia kwenye music miaka 2013 huko mpaka sasa, lakini ugomvi ulitaradadi zaidi ama ulikuwa zaidi kuanzia kipindi kile cha miaka 2018 kama sikosei hivi, mara baada ya kuanza kusemana hadharani. Walishindwa kuvumilia, walishindwa kuhifadhi, walishindwa kuweka ndani magomvi yao mpaka ikafikia hatua wameanza kusemana hadharani. Sasa na leo bwana, ugomvi umefufuka tena mara baada ya mwanadada Snura Mushi kuweka picha yake katika mtandao wake wa Instagram na kuandika kwamba mimi nimezaliwa hapa hapa town, akaweka hashtag binti Mushi, alafu akasema gusa linki kwenye bio ili kusikiliza EP yangu ya Jini. Lakini hapo hapo mwanadada Shilole naye akaja akapiga picha amekaa kwenye kasofa fulani hivi, ofisi fulani amazing, na amependeza kisawasawa, naye akajibu utalijua jiji Bishosti. Akasema utalijua jiji Bishoti, nimezaliwa Igunga stand. Kwa utakuja kuona ni kwa namna gani hawa watu wanaanza kutambiana, na hii ni kawaida kurushana vijembe kwa watu kwa muda mrefu. Sasa wengine wanashadidia ugomvi huo, huku wengine wakisema tumalizi ubishi wa wajumbe, hivi hawa wanagombeana nini hasa? Watu wazima kutwa tunawaongelea, tuwaongelee nyie, afu na kina Pau waongelewe saa ngapi sasa? Hebu tupisheni huko. Mimi mwenyewe nimezaliwa Insta. Hawa ni baadhi ya wambea ambao wanazungumza hivyo. Lakini speaking of this conflict, tukizungumzia huu ugomvi ama kupishana kwa hawa watu hakujaanza leo, ni muda mrefu sana. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Snura Mushi amewahi kuvithibitisha ni kwamba kuna kipindi alishaweka wazi kabisa kwamba hawezi kukubali kusameheana na Shilole hivi karibuni kwa sababu alimfanya ajisikie vibaya sana. Yes, alisema alifanya amsikie vibaya sana kwa sababu kuna kipindi anadai wakiwa kwenye hafla fulani mbele ya waheshimiwa wakubwa kabisa, maana hawa wote ni kama CCM in blood, lakini anasema alimsema vibaya kabisa mbele ya viongozi wakubwa kwamba na kumnyoshea kidole. Anasema kitu ambacho yeye alijifanya ajisikie vibaya sana, na anasema alitamani pale pale dunia ipasuke aingie watu wasimuone tena, kwa sababu alihisi aibu ya kiwango cha juu. Na anasema ni kipindi ambacho Shilole ametoka kupigwa na mume wake, na inasemekana Snura alifurahia Kipigo hicho na hakumpa pole mwanamke mwenzie, isipokuwa ni miongoni mwa watu ambao walionyesha kufurahishwa na kipigo hicho. Sasa kutokana na kauli hiyo ilimfanya moja kwa moja Snura ajisikie vibaya sana na kuona kwamba kwa namna moja ama nyingine Shilole si mtu wa yeye kusema maneno kama yale, hata kama ingekuwaje haikuwa sehemu sahihi sana kwa yeye kuzungumza vile kwamba na kumnyoshea kidole you you you, wakati Shilole mwenyewe pia anazungumza wazi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye vinamuumiza na pia na anasema hawezi kukaa kumsahau Snura Mushi ni yeye kufurahia kipigo ambacho alikipokea kutoka kwa mume wake. Anasema kama mwanaume anakupiga kwa namna hiyo alafu baada ya kupiga mwanamke mwenzio ndiye anayekuja kushadadia na kufurahia kipigo chako, huu inakuwa si utu tena. Na anasema ni kitu ambacho yeye kwa namna moja ama nyingine kilimweka katika mazingira ya ugumu na kushindwa kabisa kuelewa kwamba Snura ni mtu wa namna gani. Ni mama ndio, lakini pia ni mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine alitakiwa kusimama pamoja na mwanamke mwenzie ili kumpa pole, kama si kukemea hizo tabia chafu za baadhi ya wanaume kuwapiga wanawake. Lakini wengine wanasema mwanadada Snura amenukuliwa katika interview tofauti tofauti kwamba Shilole alianza kumchukia tangu muda mrefu alipoingia kwenye muziki. Yes, alitangulia Shilole akaja vizuri, na Snura alivyokuja ikaonekana ana trend zaidi kuliko Shilole. Basi wivu Shilole ukawa umempanda na kuanza kumfanyia figisu Snura. Na ikumbuke kwamba hawa wote walitoka kwenye tasnia ya filamu ndo akaja kwenye muziki. So yes, Snura anajaribu kueleza kwamba ndiyo alitangulia kutoka Shilole, lakini mimi baada ya kuja ikaonekana namfunika yeye. So ule wivu ndipo tukaanza kuingia kwenye ugomvi. Alikuwa na chuki na mimi, na anasema alishawahi kumfuata mpaka manager wake ambaye alikuwa anamsimamia kumuonga pesa ili asimpe promo ama asimsimamie Snura, jambo ambalo hakuna yeyote aliyowahi kuthibitisha, japo Snura akazungumza hivyo. Anasema yeye kupatana na Bingwena ni kitu kigumu zaidi kuliko tunavyofikiria, so tuwaache kwanza, kama ni ugomvi uendelee. Lakini jambo la kujiuliza ni ugomvi utawafikisha wapi? Huyu yuko na biashara yake na huyu yuko na biashara yake, na pia kila mtu ana mashabiki zake. Kwa nini wasiendelee kufanya muziki kama ni muziki, au waendelee kufanya mambo yao mengine? Ndugu mpenzi mtazamaji, wewe nadhani unaweza kawa na maoni makubwa zaidi juu ya ugomvi huu, kuvutana kwa Snura pamoja na Shilole. Itafikia hatua watamwagiana vyakula hawa na kutiliana mambo mengine ambayo si rafiki sana. Lakini uwanja wa comment ndio sehemu yako sahihi zaidi ya kujidai. Lakini usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia, pia kutana on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.